Bwana asifiwe na wasalimu katika jina la Yesu. Naomba. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa kunipa kibali cha kusema neno lako na watu hao wanaonitazama saa hii na muda huu. Naomba ukawabariki, ukawalinde, ukawatunze, ukawahifadhi, ukawahekimishe na ukaweze kuwasaidia, neno hili likawasaidia katika maisha yao katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana na wasalimu katika jina la Yesu tena. Ninaomba niweze kuzungumza na wewe neno la leo la kichwa cha habari cha neno la leo kinasema roho ya kucheleweshwa. Nakwenda kusoma kitabu cha Yoshua mlango ule wa 14 mstari wa 6 mpaka wa 15. Nasoma katika jina la Bwana. Wakati huo wana wa Yuda walimkaribia Yoshua hapo Gilgali, na Kalebi mwana wa Yoshua wa Yefune huyo Mkenizi akamwambia, wewe wajua hilo neno Bwana alilomwambia Musa huyo mtu wa Mungu katika habari zangu na katika habari zako wewe tulipokuwa katika Kadesh Barnea. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kupeleleza hiyo nchi, nami nikamletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Lakini wale ndugu zangu waliokuwa kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyaga itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hili, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama ilivyokuwa siku hiyo Musa alionituma, kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa kwa vita na kwa kutoka na kuingia ndani. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana amenena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko, na mimi ilivyokuwa na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nchi kama Bwana alivyonena. Yoshua akamkaribia akampa Kalebi, akambarikia akampa Kalebi huyo mwana wa Yefune Hebron kuwa urithi wake. Hata hiyo Hebron ukawa urithi wa Kaleb mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. Basi jina la Hebron hapo kwanza uliitwa Kiriath Arba. Huo Arba ilikuwa ni ulikuwa ni mtu mkubwa kupita wenziwe wote katika hao Waanaki. Hiyo nchi nayo ikatulia, vita vikakoma. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kunipa kibali kusomea neno hilo. Na kwenda kuzungumza juu ya roho ya kucheleweshwa. Kalebi alipoahidiwa na Musa, walipokuwa wanakwenda wana wa Israeli, walipokuwa wanakwenda nchi yao ya ahadi ambayo Mungu aliwaahidi walipotoka Misri, aliwaambia nitawapa nchi imiminikayo maziwa na asali, na nitawapa nchi ya Mkanani, Myebusi, Mgirgashi, Mhivi, Mhiti na Myebusi. Makabila 7, nitakupa nchi ya makabila 7 yenye nguvu kuliko ninyi. Kwa hiyo iliwagharimu wana wa Israeli wote kuweza kupigana na wale wenyeji wa ile nchi ili waweze kuifiki, ili waweze kuzirithi. Maana Mungu kabisa alisema tangu mwanzo watakuwa na nguvu, hayo makabila yana nguvu kuliko wao. Na kweli walipigana, lakini Mungu alivyoahidi aliwapa. Japokuwa wana wa Israeli sasa walifika mahali wakanung'unika, wakafanya mambo mbalimbali mpaka wengine hawakufika, wakafika wawili tu. Na kisa cha Kalebi na Yoshua kufika nchi ya ahadi ni kwamba Musa njiani alipata matatizo mengi. Lakini sitazungumza hayo matatizo ya Musa kwa sababu ni hadithi ndefu, nayo utaizungumza kwenye kipindi kijacho kwa habari ya Musa. Kwa habari ya Musa kutokufika nchi ya ahadi. Ni kitu gani kilimfanya Musa asifike nchi ya ahadi? Wale wana wa Israeli walimkosesha, walimsumbua mpaka akawa na yeye anakata tamaa, akapatwa na roho ya kukata tamaa, akashindana na Mungu, akakataa mapenzi ya Mungu, Vile Mungu alivyomwambia kwamba nitakurithisha, nitawaua wote, nikurithishe we, nikufanye we kuwa taifa kubwa ukarithi. Lakini Musa akamwambia la hasha Bwana, watu watatuelewaje? Hiyo ni hadithi ndefu tutakuja kuongea, lakini nataka nizungumze juu ya kucheleweshwa. Musa alikoseshwa, Kalebi alicheleweshwa, lakini Kalebi alijichelewesha kwa kujisahau. Kuna mambo mengi, kuna nabii nyingi watu wanakuwa wamepewa na watumishi wa Mungu, au Mungu amesema nao moja kwa moja akawaambia nitakupa kitu fulani, lakini wanafanya haya na yale, wanafanya mambo mengine nje ya kile Mungu alichowaambia, badala kufocus kwenye ahadi ya Mungu kwamba Mungu ameniambia atanipa kitu fulani, una focus kufuatilia hicho mpaka ukipate. Unaenda akasaidia vita, akasaidia wenzake, akawa anapigana vita huko, akasaidia vita, wenzake wanaridhishwa, wenzake wanaridhishwa. Alipofika pale siku ile, alipofika pale sasa Ukenizi, nchi iliyokuwa inaitwa Wakenizi, akakumbuka, miaka 45 iliyopita Musa aliniambia kwamba nitairithi hii nchi ambayo nilikanyaga wakati ule tumeenda kupeleleza nchi, tukaenda tukaleta ripoti nzuri ya kwamba wale watu hawana nguvu yoyote kuliko Mungu tunayemtegemea. Maana Musa walipofika Kadesh Barnea, Musa aliwaambia hivi, aliambiwa na Mungu awatume makabila 12, kila kabila achukue mtu mmoja, waende wakaipeleleze nchi ile watakayoenda kuimiliki. Sasa wakaenda Bwana, wakafika kule wakakuta watu warefu wakubwa, wao wakajiona kama mapanzi. Waliporudi wakamletea ripoti Musa, wakamwambia Musa, tumekuta watu warefu, tumekuta watu wanene wenye nguvu, sisi tulijiona kama vipanzi mbele yao, wale watu 10. Lakini watu wawili, Kalebi na Yoshua, wakamwambia Musa, hapana, ile nchi hamna lolote, tutairithi, twendeni tukaitamalaki. Walijua Mungu aliyewatoa Misri kwa mkono ulionyooshwa, kwa uwezo wa milele, kwa ile miujiza walioiona, kwa yale maajabu Mungu aliyowatendea, ile miujiza 10 iliyokuwa imetendwa kule Misri mpaka wakatolewa, jinsi bahari ilipasuliwa ilipasuka mbele yao wakapita nchi kavu, jinsi walipofika kule wakawa hawana chakula, Mungu akawaleta chakula cha mbinguni ambacho ni mana, wakapewa mana, wakaamka asubuhi wanaokota chakula kwenye kama umande. Ora masikara bakuria masira bakaira oria masakara bakuntara basaira. Ni maajabu ya ajabu makubwa kuletewa chakula kutoka mbinguni. Nao walikuwa wanadamu kama sisi, wakala chakula cha mbinguni. Walipofika mbele wakasema tumekikinai hiki chakula, wakalalamika, wakaletewa kware, wakaletewa nyama, wakala nyama tena. Walipofika mahali wakakosa maji, maji yakawa hayapatikani. Wakafika mahali wakakuta maji, oh, maji, maji, tumeona maji jamani. Kufika kuonja maji ni machungu, yakaitwa ni maji ya Mara, na ndio maana Mariamu aliitwa Mariamu. Mara ni maana yake ni uchungu. Haya, wakafika pale, Mungu pia njiani alikuwa anawatangulia na nguzo ya moto usiku na wingu mchana, wasichomwe na jua mchana na usiku wasione giza. Miguu yao viatu vyao havikwisha, wala nguo zao hazikwisha. Bwana, viatu walitembea navyo miaka 40. Kumbuka sasa hapa naposoma ile neno hapa kwenye hii Yoshua 14 mpaka mstari wa 6 kuendelea, ni kwamba ni miaka 40 ilishatimia tangu walipotoka Misri. Can you imagine? Walishafika jangwani miaka 40. Sasa ndio wanamalizia na Musa alishakufa, ndio vita vimeendelea mpaka walipofika hapa sasa akakumbuka ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu aliyoahidiwa miaka 45 iliyopita. Aliahidiwa akiwa na miaka 40. Amekuja kukumbuka akiwa na miaka 85. Ora masikarabakuria masaira. Nachotaka kusema mtu wa Mungu, nataka niseme na wewe leo unayenitazama. Nataka niseme na wewe unayenifuatilia mahali hapa kwamba Mungu ameshakueleza mambo mangapi. Unabii kwako ulishaelezwa, Mungu alishazungumza na wewe mara ngapi? Ulishapewa manabii na watumishi wa Mungu mara ngapi? Na je, zilishatimia? Na kama hazijatimia, ni nini kinakuchelewesha?
Utakuwa na hii roho ya Mkenizi, roho ya kuchelewesha. Roho ya kuchelewesha. Utakuwa na roho ya Kaleb iliyomshika Kalebi, akawa anashughulika na mambo mengine, akasahau ahadi za Mungu, akasahau vile Musa alivyomwambia kwamba utakwenda kurithi hiyo nchi ambayo nyayo zako zimekanyaga. Anakuja kukumbuka akiwa na miaka 85. Oh my God, my God, my God. Ora masikara bakuria, mtu wa Mungu, kumbuka leo ni mambo mangapi Mungu amekuahidia katika maisha yako. Ni mambo mangapi Mungu amekupa, amekuambia atakupa na bado hujapewa, kwa sababu unafanya haya na yale umesahau. Kila mtu aliyekuja duniani alikuja na kusudi, na kusudi lako Mungu analifuatilia kila siku. Mungu anasema na wewe. Mungu amekuambia atakupa kitu fulani, hujapewa kwa sababu hujafuatilia. Ukipewa ahadi fuatilia, ukipewa unabii fuatilia, shikilia mpaka itakapotimia. Kalebi hakuwa mwangalifu kwa ahadi ya Mungu, hakuwa mwangalifu kwa lile neno la unabii alilopewa na Musa mtumishi wa Mungu, hakuliangalia kwa makini. Ndio maana unaambiwa angalia kwa makini neno ulilopewa na Mungu, neno Mungu alilozungumza na wewe. Mungu amezungumza na wewe nini? Mungu alikuambia atakupa nini na umeshapewa? Mungu alikuambia atakupa mke, umeshampata. Mungu alikuambia atakupa mtoto, umeshampata. Mungu alikuambia atakupa nyumba, ulishaipata. Mungu alikuambia utaolewa mwaka fulani, uliolewa. Mungu alikuambia utaenda nchi fulani, ulishaenda. Na ulipofika kule ulifanya nini? Ora masikara bakuri ya masira bakaira. Mungu wasaidie watu hao wanaonitazama leo waweze kufunguka, waweze kuelewa yale unayozungumza nayo ni kweli. Mungu, sijui Kaleb alionaje lile neno, anakuja kukumbuka baada ya miaka 45. Jamani, na wewe utakumbuka ahadi ya Mungu baada ya miaka mingapi? Na utacheleweshwa miaka mingapi? Miaka mingapi umekaa hapo hujapokea ahadi ya Mungu? Miaka mingapi umekaa ukitembea hujapokea mtoto wako ambaye Mungu alikuahidi, yamkini wa kike, wa kiume au mtoto gani? Miaka mingapi umekaa hujapokea huyo mtoto? Je, ulishatulia unasema Mungu atanipa tu? Ya nikupe mfano. Mtu mmoja walichukuliwa na kulitokea mafuriko katika nchi yao. Kulipotokea mafuriko, wakapelekwa mafuriko yale, wakachukuliwa wakapelekwa wakachukuliwa na mafuriko mpaka baharini. Bahati nzuri akapata uwezo, alikaa juu ya paa la nyumba. Ile nyumba ikachukuliwa ilivyo, ikachukuliwa bati likachukuliwa mpaka ikasimama mahali pembeni mwa bahari. Sasa iliposimama pale, wakaja watu wakamwambia Bwana, una boti, wakamwambia Bwana njoo twende. Akasema namsubiri Mungu. Kakaa pale. Wakaja wengine wakamwambia, isie kutakuja mvua nyingine itakuchukua hapa, mafuriko yanaendelea, twende na hii boti. Akasema namsubiri Mungu. Akakaa pale, ikaja helikopta ikamwambia, isie twende, tunakuchukua twende. Akasema hapana, namsubiri Mungu. Akakaa pale, kukaja mafuriko mengine akamchukua akafa. Ninaomba usife kwenye haya mafuriko ya kwanza. Ninaomba usife mafuriko ya pili. Ninaomba usifie hapo ulipo. Fika nchi ya ahadi. Kila mtu ana nchi yake ya ahadi. Kila mtu ana mahali pake Mungu amemwahidia atakuwa. Mahali pake ambapo utakuwa, kwa sababu uliletwa duniani kwa kusudi. Na hilo kusudi ni lazima litimie kama ni la Mungu. Sasa wewe umekaa mahali, una ahadi lakini hujaifuatilia. Ni kila siku unatakiwa ukae kwenye maombi, mwambie Mungu, ahadi yangu utaipata lini? Je, umenileta hii nchi nifanye nini? Je, umenileta hapa mahali natakiwa kufanyaje? Natakiwa kwenda wapi ili nipate kila ambacho ulikusudia, ili nifanye mapenzi yako? Ninaomba. Watu wengine nimeona hata katika huduma wanaletwa mahali wanakaa, wanangoja waletewe watu waje wenyewe au waletewe watu. Unatakiwa uulize maongozi. Mungu, natakiwa kufanya nini ili watu waje kwenye ile kanisa? Mungu, naomba nifanye nini? Niende nifate, niende wapi nipate watu tu wakuja hapa, nipate wana wa ufalme waje hapa. Mungu, natakiwa nifanye nini hii nchi ili uweze kutimiza ahadi yako? Mungu, natakiwa kufanya nini hapa mahali ili uweze kunipa kile ulichokusudia kunipa katika nchi? Hujanileta kwa bahati mbaya, hujanileta hapa mji huu kwa bahati mbaya, umenileta kwa kusudi. Je, ninatakiwa kufanya nini kwenye ile kusudi? Na katika kusubiri pia natakiwa kuwa nasubiri nikiwa nafanya nini? Ukiwa kila siku unamuuliza Mungu, ahadi yako iko wapi? Kile ulichoniahidia kiko wapi? Mbona sioni? Unamuuliza Mungu, saa yako ni kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu na kumwambia Mungu nakuhitaji, nakuhitaji huku mahali hapa nchi ya ugenini. Mungu uliyenileta hapa, naomba nizione ahadi yako, naomba nile matunda ya nchi, nile matunda ya nchi hii, nizione baraka za nchi hii. Hapa ni Kanani yangu ulionileta. Kanani yangu ni je, Kanani yangu hii? Kuna Mungu akikupeleka Kanani, Kanani yako ina chakula chako, Kanani yako ina mke wako au mume wako, Kanani yako ina watoto wako. Kanani ndio kwenye kila kitu, maana waliambiwa ni nchi miminikao maziwa na asali. Kuna kila kitu kwenye ile nchi, kuna baraka zako, kuna utajiri wako, kuna upenyo wako, kuna kila kitu. Ni wewe kukaa na yule aliyekupeleka kwenye ile nchi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu mnaoniona, naomba useme amen hata kama sikusikii, lakini Mungu anakusikia ukisema amen. Kwa hiyo ile nchi ni lazima ukae uipeleleze pia, wananchi wa hapa wana tabia gani. Unakemea yale maroho ya kuchelewesha kwenye ile nchi, yale mapepo. Na kama ulikuwa umetoka katika sehemu fulani, ulikuja na mizimu ya kwenu au mapepo ya kwenu au maroho ya kwenu, unayakataa yale maroho ya kwenu ya ufuatiliaji, unayapiga road block kwamba mimi maroho ya kwetu hayatanifuatilia. Maroho kutoka kwa babangu, mamangu, kwa babu zangu, kwa bibi zangu hayatanifuatilia katika nchi ya ahadi. Hapa nimekaa nibarikiwe katika jina la Yesu. Unakuwa unamuomba Mungu, unamsikiliza Mungu kila siku. Mungu sema, aliposema na wewe amekuleta hiyo nchi, alafu alikuleta ukae ule unywe ulale tu. Hakuna kitu alikuleta ufanye. Kuna kitu alikuleta ufanye pale. Kuna kazi imekungoja pale. Hiyo kazi umefanya. Nimeona watu wa Mungu wengi wanayumba. Anapelekwa mahali kwenye huduma, anakaa pale, anaomba tu, anangoja tu. Sasa uliletwa hapo ili ufanye nini? Ni lazima uombe maongozi kila siku. Natakiwa kutoka nje Baba, natakiwa kumfata nani ili aweze kuja hapa kanisani au je kwenye huduma? Natakiwa kumhudumia nani? Natakiwa kufanya namna gani? Natakiwa kuenenda namna gani? Hiyo ndio namna Mungu anayotaka, na watu wa namna hiyo ndio Mungu anakuwa anawaongoza. Maana kila siku unatakiwa usikie sauti ya Mungu. Kila siku ni kama kila siku unatakiwa upige simu kule unakokwenda au kule kule ulikotoka. Maana wewe umetoka kwa Baba, umetoka mbinguni. Unatakiwa upige simu, maombi kila siku. Mungu, ni ulinileta hapa, naomba maongozi, naomba nikutane na mtu mwenye miujiza, mwenye baraka zangu. Naomba nikutanishe na watu wenye baraka zangu. Naomba ukutanishe na watu wale uliokusudia nifanye nao kazi. Naomba unikutanishe na watu uliokusudia waje waabudu hapa. Ninaomba unikutanishe na Roho Mtakatifu, naomba uniongoze niwaone au nikutane na wale wanaotakiwa waje hapa niwahudumie. Na nitakapowahudumia utaonekana wewe, nguvu zako zitaonekana. Kalebi aliendelea kufanya mambo yale na haya ya vita. Alizoea vita, aliona vita ndio maisha, kumbe bado hajapata urithi wake. Ninaomba usikae mahali kwa vita vita, unaendelea na vita, unapigana vita kabla hujapokea urithi wako. Hapo ulipo ndipo Kanani yako. Je, Kanani ulishauliza, haya Kanani nimefika, naomba unipe maongozi, hatua nyingine. Hatua nyingine ni gani? Umeletwa hapo kwa muda, labda unatakiwa uende mahali pengine pia. Je, muda wangu wa kukaa hapa ni miaka mingapi? Pia uulize miaka unayotakiwa ukae pale. Yamkini muda wako unaweza kuwa umeisha wa kukaa pale, bado unaendelea kukaa. Muda wako umeisha, manake inakuwa labda ni Misri yako umepita tu, unaelekea Kanani. Je, unatakiwa Misri ukae miaka mingapi? Wana wa Israeli waliambiwa watatoka Misri baada ya miaka 400, walikuja kutoka 430 kwa sababu ya kujisahau. Ora masikara. Naomba Mungu akusaidie mtazamaji wangu, usijisahau. Usije ukakujisahau ukarefusha jangwa. Yaani ukarefusha muda wako ule uliokusudiwa kukaa pale mahali. Ukarefusha muda wako ule ambao ulitakiwa upokee ahadi yako ukawa hujapokea. Upokee mara moja ahadi yako. Upokee mara moja yale ambayo Mungu alikusudia uyapate. Upokee haraka Kanani yako. Ufike Kanani yako. Na Kanani ukifika sio unakaa tu, lazima uulize bado maongozi. Unajua kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza sana.
Wakati Adamu alipoanguka pale kwenye bustani ya Eden, alifukuzwa. Waliwekwa makerubi wawili upande wa kulia na upande wa kushoto wa ile bustani ya Eden aliyokuwa amepewa Adamu kukaa. Alipofukuzwa sasa wakawekwa makerubi wa kulinda ile bustani ili asije akachukua tena kitu chochote kwenye bustani. Hana uwezo tena wa kuchukua kitu chochote. Kwa nini? Aliondolewa kwenye ule mti wa uzima, aliondolewa kwenye haki yake ya kutawala pale kwenye bustani ya Eden. Sasa ikabidi kwamba kila atakachokitaka aulize. Makerubi wamekaa pale wanalinda na panga za moto, ni mpaka aulize. Hapo ndipo mwanzo wa maombi. Kwa hiyo wewe unapofika, makerubi wanalinda kwenye bustani yako ya Eden, Eden yako inalindwa. Unatakiwa umuulize Mungu chochote unachohitaji kwenye Edeni yako, umuulize Mungu. Ndio mwanzo wa maombi hapo kwenye hiyo, tangu Adam mpaka leo watu wanaomba. Wewe ni nani hata usiombe? Wewe ni nani hata usimuulize Mungu habari za Kanani yako? Wewe ni nani hata usimuulize Mungu habari za bustani yako? Kwamba unatakiwa uchukue kila kitu kwa maombi. Kila kitu unachokipata, kila kitu Mungu anachotaka kukupa ni kwa maombi. Naomba Mungu akubariki, uwe mtu wa kuomba. Mimi nafundishaga habari hizo sana za maombi, na utafuatilia mambo mengi, utaona huduma yangu zaidi inazungumza habari za maombi, kwa sababu ninajua hakuna kitu naweza kapata hapa duniani bila kumuuliza Mungu, bila kumuomba Mungu, bila kusema na baba yangu, bila kusema na kule ninakokwenda, bila kusema na kule nilikotoka. Hebu tuombe kwa pamoja hapa, uniangalie vizuri. Ninaomba uombe maombi haya na mimi. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako nikitubu na kunyenyekea. Nimepata nabii nyingi na mafunuo mengi na ndoto nyingi zinazoonyesha Kanani yangu, lakini mimi sijaweza kuirithi kwa sababu sijakuuliza, kwa sababu nimekuja Kanani au nimekuja hapo uliponituma nikafanya haya na yale, au nikafanya uzembe, au nikawa nalala. Naomba unisamee, naomba unisaidie. Sasa nataka nirithi Kanani yangu, nataka maongozi yako, nataka niwe mtu wa kuomba, nitaka niwe mtu wa kuuliza kila mara, ili kwamba niweze kufanikiwa kupata kile ulichonikusudia kukipata hapa duniani. Baba, asante Mungu kwa kunisikia na kujibu. Ni katika jina la Yesu Baba nimeomba na kushukuru, amen. Baada ya kuomba maombi hayo, mwambie Mungu kwamba sasa niko tayari kurithi, niko tayari kupokea kile ulichonikusudia kukipata. Mungu akubariki na Mungu akusaidie uweze kumwelewa Mungu zaidi. Kipindi kijacho kitakuja tena muda mfupi kuanzia hiki. Naomba uwe makini kunitazama ili uweze kupokea kile Mungu anataka upokee. Katika jina la Yesu, Mungu awabariki. Amen.